Nikamwambia usikunywe hizo dawa, enda kwa hoteli, tafuta mahali ukule nyama choma na ugali. Akaniambia bro, nakusumbua. Nikamwambia hapana, you are not the best but I will stand with you. Nikamnunulia nyama hapo. I will share with you bro, saa hizi. Saa hizi najua, unajua mtu kama Buscan. Buscan ananga roho mbaya. Wacha nikuambie kitu moja. Mimi si mara moja ama mbili Buscan amenicharaza. Na Buscan ana roho mbaya, na ikifika kwa utu ana roho mbaya. Hata TikTokers hawana roho mbaya. Sio kila kitu ni chai bro. Huu kijana asipopata watu wa kumuongelesha, hata sio pesa, ati tuende tumchangie 3 juzi tumemchangia 600 over 1000. Alipeleka wapi hiyo pesa?
Correct.
Peter alipeleka wapi hiyo pesa?
Hatujui.
Tulimpatia pesa lakini hatukumguide. And in the next time that we are helping Peter, Peter should not receive even a coin.
Correct.
Peter anastahili kuwa na mtu ambaye anachukua hiyo pesa, anatibiwa, anarudi. Juzi nimemwambia kitu moja, na mimi si muongo, na mimi sinanga unafiki. Wacha nikuambie kitu moja. Mimi niliambia Peter hivi, sikiza. Wewe uliacha mafollowers wako, mlikuwa mnajiita team Papo, Ukawaacha, ukakuwa mshenzi, ukakuwa mjinga, ukawaacha.
MVP.
Go back to your people. Hawa watu wenye uliacha ndio wanakuanga kwa Boscan, ndio wanakuanga kwa MC Chris, ndio wanakuanga kwa Chicha, ndio wanakuanga kwa Abdul, ndio wanakuanga kwa Anabenta, ndio wanakuanga kila mahali. Enda kwa watu wako. Hata kama kuna mtu akupendi, kuna mtu anakupenda. The same case applies to me, it applies to my friend Khan, it applies to you and anybody else. Tumeelewana?
Kweli tunakusikia.
Saa hizi nikienda kwa depression niwaulize TikTokers, kitu inisumbue na sitaki kuongea, hata munipee pesa ngapi, hata munipee 3 million thousand. Sometimes you need people to be with you.
Correct.
Sometimes you need people to talk to you. And that is what Peter needs. Peter saizi hatastahili pesa. Peter saizi anataka true friends. Wacha nikuambie kitu moja Kolo. Peter wakati tulimchangia juzi a month ago, saizi hawezi rudi kuchangiwa
Ni ngumu.
Correct.
kwa sababu anataka kuulizwa pesa ulipeleka wapi. Unajua Peter amekuwa akifanya nini? Peter amekuwa akipigia marafiki zake wote wenye wako majuu na wenye wako Kenya. Unajua marafiki wamekuwa wakifanya nini? Wamekuwa wakinipigia mimi MC Chris, wananiuliza ni nini shida ya Peter.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tulia, tulia, tulia kidogo. Sijui kama amelala. Ni swali tu namuuliza msikie. Tulieni. Tulieni, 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 tulieni kabisa. Akishika ni sawa, asiposhika ni sawa. Ni kama Wini mambo. Wini mambo.
Eh, poa.
Pole kwa kupigia sigi. Nikuulize. Unakumbuka last year wakati uchi ya Liz ilikuwa na trend TikTok? Nani alikutumia picha ya uchi ya Liz?
Nyakwar.
Asante, good night. That one is my sister, the eldest sister in our homestead.
Na Nyakwar leo ameulizwa akadai kwamba eti sio yeye alimtumia.
Atakubali. Nyakwar anaweza kubali wapi?
Hawezi kukubali.
Atakubali wapi?
Wow.
This is my bigger sister in the familia yetu. Nyakwar alimtumia video tano na picha moja ya uchi ya bibi yangu. Sikutusi Nyakwar TikTok, sikumuongelea TikTok, niliwacha Mungu apambane na yeye. Sawa?
Wakati nilihama kukuja niishipo sasa hivi, Nyakwar alianza, hey, anakula balcony kwa crisps, anakula crisps kwa balcony. Si, guys, kama adanganya mseme danganya. Si kupumzika venye nilihama. Nyakwar aliniongelea amehamishwa, hana pesa kuhama, toe wapi? Nikanyamaza, sikumjibu. Wakati Spirit alikuja kufunguka TikTok, Nyakwar alini discuss usiku na mchana, hakuwa analala. Kolo amekwa, hakuna vitu za bure, ende uchukue, ende uchukue. Hakulala. Wakati uso ya Base TV ilionekana tu nini wrinkles kwa uso. Nyakwar alikaa live 7 hours every night for 3 consecutive nights. Watu wa TikTok wanajua, wanaweza sema. Nyakwar hakulala. Aliongelea venye Base TV ni muse, Kolo analala na masinga umbwe, Kolo anaweza do anything for money. I have all the videos. Niko na video zote. I have 39 videos za Nyakwar Janeko kwa hii simu.
Eh?
39 videos za bloggers Nyakwar akiniongelelea. 39. Mpaka kwa laptop yangu. 39 videos.
So it's
Alinitusi mnawe Kolo anadinya chochote kinapumua. Anaweza dinya mpaka maiti. Akiwa ameco-host Mali Safi, akiwa ameco-host Jennifer, akiwa ameco-host Mwakio. Sawa? Si kuongea. Haya. Akaanza kusema venye mimi na Liz tunafanya malaya na mtoto wako hapo. Akataja mtoto yangu. Unasikia? Niko na hizo recording. Fu.
Hiyo recording, kwa sababu vita zenu between nyi wawili mnatakiwa mpigane, lakini msingize watoto.
Mimi ni mikora.
Kama yeye ndo Do you have evidence Nyakwar akizungumzia watoto wako, mtoto wako?
Niko nazo. Wait. How I wish ningekuwa live na hii simu nyingine. Just wait kidogo nione hapa kama wifi inafika hapa. I am here, nione kama wifi itafika hapa. Tulia tu. Hapo ndio vita ilianza. Sawa, TikTok can confirm, hawa wanaweza confirm. Hawa mimi sidanganyangi, wanaweza confirm kwako. Sawa. Sasa jana niliboeka sana because Nyakwar hajalala wiki moja tangu Kolo anunue gari.
Wamesema hivyo.
Hajalala.
Oh.
Anajaribu kuprove a point, mara Kolo this, Kolo that. Kolo this, gari sio yake, gari ameiba, ameiba gari, hana logbook, anaficha number plate.
Kolo.
Gari ni ya Base TV, gari ni ya nani? Hiyo gari hawezi nunua, hawezi afford. Nyakwar amesema anything a person can say juu ya wivu.
Eti alisema wewe unadinyana mbele ya mtoto wako.
Eh, alisema, niko na recording hapa, ama unasema nini wewe? Si alisema?
Wamesema yes, ni ukweli.
Sasa jana nilikuwa nasema hivi kwa live. Number one, kama utaki mtoto wako atajwe, wacha kutaja watoto wa watu wengine. Number two, kama utaki wasasi wako watajwe, wacha kutaja wasasi wa watu wengine. Number three, if you think you are too old for TikTok, quit. Quit. Quit TikTok. Sawa sawa, hizo ni vitu nilisema jana, na nilisema kwamba Nyakwar Janeko na mjuanga. Wacha nikupee scenario. Nyakwar, TikTokers wa can confirm. Nyakwar Janeko amewahi kuja kwa kamera the year 2024 on the 27th of November, akasema kwamba Kolo anakulanga kwa hoteli yangu na alipi. Ai, mimi nikafungua live nikauliza watu, jameni, hii ni maneno gani? Nikatoka kwangu nikitembea. Nikatoka kwangu nikitembea na watu 1.7. It was on a Thursday. Watu 1.7 at 5:43 p.m.
So,
in the evening.
ile kusema unamulika hoteli yake, ulienda kuprovia watu kwamba wafanyakazi huwa mimi nalipa au silipi.
Nilienda nikapata yule huwa ananiserve, nikamuuliza.
Nimeelewa sasa.
Nikamuuliza, we msavaji, si wewe ndio nakulanga pa kila siku nikicheza pool? I used to play pool there because I used to live next to there. Kolo, unakulanga hapa kwa kamera hivi, Kolo unakulanga hapa. Nikuulize, kuna siku nimewahi kosa kulipa? Hapana, unalipanga. Mbona huyu boss wako, mbona Nyakwar Janeko aende aseme TikTok ati silipangi chakula? Hapo hapo usiku wa manane Nyakwar akakunywa kaunti. Ah, Kolo alikuja kwa hoteli yangu akafurusa customer.
Kumulika.
Alifukuza customer wote. Alifukuza customer. Alivuruga, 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 alivuruga. Kesho akaenda police station. Ati nilienda kuvuruga biashara. Nikaambia askari, askari, TikTok inakuanga na recording ya ku live, sawa? Wacha nikufungia recording ya live uniambie nilivuruga nani hapa? Nilifika hapo nikauliza swali.
Kolo, Kidogo hapo. Sasa nimeelewa. Kwa sababu nilikuwa najiuliza mara kwa mara ni kitu gani ambacho eti wewe kitakufanya uende ukamulike tu uanike tu biashara yake for no reason. So now naelewa kwamba aliongea kitu kwa platform kwamba Hiyo kweli na uhakika. Aliongea kwamba unakulaga haulipi. Kumbe na wewe ulizunguka akasema hapana, huyu ananisemea uongo. Ukaingia live, ukaenda mpaka kwa hoteli, ukauliza wafanyakazi huwa siwalipi, wakasema so hakupenda kumprove wrong.
Hiyo ndio kitu ilimpeleka kwa polisi te. Na alifuta huyo mama kazi. Huyo mama mwenye alisema na alipanga chakula alifuta kazi the following day, by the way. Let me tell you. Alimfuta kazi. Haya, wacha tuendelee. Sasa jana akanitukana the whole night, akisha kunywa pombe obvious. Akalia kale, akalia, akaamua yajatosa. Akaenda kwa police station. Huyu mwanaume amenifika hapa, amenifika hapa. Nilimuuliza vitu tatu. Number one, kabla ufike kwa police station kuchukua OB, umewachezea video ukinitusi? Umewaambia umenitusi usiku yote, ukachoka ukaamua kwenda kuripoti. Umewaambia hivyo? Umeambia askari umenitusi wiki moja mfululizo kabla haujapumzika, haujalala hata. Umeambia askari hivyo? Nikamwambia hii TikTok mnapenda kutusi mtu, mkipewa comeback. Ah, OB, OB, enda uchukue OB mpaka ya FBI. Enda uchukue OB mpaka ya SWAT. Enda ya Navy SEAL.
Hapo hapo. Ilikuwaje ukavunja glasses 24?
Kure. Wapi? Which one is glasses? Ilivunjwa wapi?
Yeye ndo amesema.
Bwana, Nyakwar Janeko is the only woman on earth who can say anything kuharibia mtu jina. Nyakwar thrives kwa kuharibia wengine.
Kwa club.
Club gani? Mimi nakunywanga pombe.
Klabu yake ile ambayo ni biashara yake.
Mimi nakunywanga pombe nani ndio nivunje glass 24? Okay. Logically. Glass 24 zinaweza vunjika aje? Logically.
Ndio najua labda umekuja na majambazi kutoka Shakahola au Mombasa.
Wapi?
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 Now naelewa hii kesi inavyoenda.
Nyakwar Janeko ni mtu yeyote, ni mtu. Wacha nikuambie. Nyakwar anaweza sema, yani bora tu aharibie mwingine jina. Hata thank God mimi sitapingi hata wesangeniharibia hata kwa gifters. Nyakwar anaweza sema tu jana alisikia akisema ati sijui nimehire goons wanataka kurape mtoto yake, nikashindwa hizi ni nini? Hizi huyu mama mpaka nikashangaa huyu mama anasema
Wale au goons ndo wamemfuata kumwambia kwamba wewe umewatuma.
Boscan, kuna kitu inaitwa evidence. Kuanzia leo akiongea, muulizeni evidence. Kama hana aende alie kwa TikTok.
Wow.
Yes. Hata last year unaona hiyo time ya hoteli. Si alikuja kusema oh, kuna ametuma watu waniue, nikasema huyu mama shida, huyu mama ni nini? Ni nini aki? What is the problem?
So it means Nyakwar anafanya haya mambo yote ni sympathy.
Wewe hujui Nyakwar, na wacha nikuambie, mbele ya Mungu Mwenyezi mmoja aliyeumba mbingu na dunia, hakuna mtu najua kama clout chaser, kama sympathy seeker kuliko Nyakwar Janeko on earth. Hakuna. Nyakwar Janeko amepiga Cindy vita akachoka na Cindy, Cindy akamprove wrong, akamaliza kulipa loan, akajengea mama yake, akafurnish nyumba, akapaka rangi, akajijengea nyumba yake ya kuku, akafanya kila kitu. Akaachana na Cindy akasema huyu hapana. Wacha ni focus na Kulu. Cindy alimpiga tena, Kulu sasa, Kulu nianze aje? Wacha nidanganya hata kulipa watoto wangu. And you know, na unajua venye huwa anajifanya akishalewa.
Shukuru guys, shukuru.
Unajua? Kolo atakuwa. Niliangalia nikasema hizi ni zile michezo nilikuwa nacheza za kalongolongo kwa kijiji. Ni zile michezo za kijiji. Nilimwambia aende areport kwa Interpol, aende areport International Police, aende FBI, aende The Hague, aende ICC, aende mpaka kwa Parliament. Nonsense.
Na inasemekana kwamba yawezekana eti maugomvi before yaanze, labda ulimtaka kimapenzi na hukuweza kumwambia ndio maana.
Omera, wewe umewahi kutana na Nyakwar bila filters na makeup? Ama unaongea tu?
Kwani yukoje? Natisha au?
Uliza Cindy. Nani ambaye anaona Nyakwar Janeko bila makeup ainue mikono? Nani? Inua mikono.
Kwani yukoje?
Inua mikono. Sasa ni kutumie sapa.
Makubwa haya. Cindy.
Inua.
Cindy
Cindy, Cindy tangu uanze kumili Nyakwar umewahi muona bila makeup? Inua mikono.
Eh? Aiye.
Yes or no, alafu mute.
Atakuwa ananyongesha mtu wa Canada naye. Unajua Cindy anaweza kuwa busy. Cindy upo?
Sasa Boscan, unanisikia?
Eh.
Vita ya Nyakwar na mimi simtajangi kwa live yangu, ku TikTok knows, simtajangi kwa live yangu. Lakini akisikia kitu Kola amefanya kitu. Wakati nilishikwa in 2024 when I was 4 months old on TikTok. Nyakwar alikuja kutusi Liz TikTok. Nyakwar alinitukana. So ni mtu mwenye anatakanga nipatikane kwa mabaya. Unasikia? Ni mtu anatakanga I thrive on negativity. Mimi ndio mama yangu akuwe mgonjwa, mama yangu akufe, mtoto wangu akose school fees, bibi yangu anyonge, Kolo hana rent, Kolo hana chakula, Kolo amelala njaa, Kolo ameshikwa. Hizo ndio vitu zinamfurahisha. Iwinja? Kitu yeye anataka ni hiyo. Akisikia Kolo amebuy gari, ameiba, ni mwizi, ni mwizi amewekwa. Hawezi nunua, hawezi. Unaona?
Awinjo.
So sijawahi elewa shida yake. Na hata ile siku nikifunguka hapa, I was very honest. Nikakwambia ndugu yangu, sijui mama na kuanga nini. Keshoe alinikanyaga kwa live yake after kufunguka na Kolo. Alinikanyaga kwa live yake sikupumua. Unanielewa? Kwa hivyo kabla
Mbona watu wanainua mikono?
Ni Kolo amesema wainue mikono.
Kabla, yes,
but hata Liz alitukanwa for no reason. Liz hajaingia live kumtusi mtu kwa hii platform.
Nyakwar na kwa wewe hujui Nyakwar Janeko. Nyakwar Janeko, enda report The Hague. Mimi huwezi nistua na obi makachia. Yiri nistua ngagiobi. Enda ambia polisi ndio mimi nikimtusi askari. Nimemtusi haki, nimetusi mpaka mtoto yake ndio hii hapa. Enda waambie askari umenitusi kwanza ndio ukuje nipanulie.
Nilisikia ulihire ati mtoto arepiwe.
Nani wewe hujui Nyakwar Janeko? Hujui Nyakwar anasema chochote TikTok, alete evidence. Si alete evidence. Mfahamu mwambie evidence, evidence kwa comment section. Hizo si ni sympathy cards ndio wakina Pretty Woman watume Lion. Na watume.
Au mdinyane yaishe. Mkojole.
Utadinya rika ya mama ya anyway. Wacha nisifike hapo kwa rika. Wewe.
Rika mama na wewe usidinya, usidinya the best.
Juzi tumeona kidogo ichome.
Ukisema rika, sasa hapo kwenye rika ndo nakuja hapo Kolo. Unanipa hapo kwenye utamu sasa. Ukisema utadinya rika ya mama mtu.
Wacha ninunue bundle. Wacha ninunue bundle.
Kwani ni Kolo huyu ameganda hapa? Kolo anakaaga hivi? Cindy. Huyu ni Kolo?
Ati Costa anakuongelelea. Costa ni nani?
Focus na wewe usipewe tu clout ambao nani. Huyu ni Kolo ameganda nimemwona hapa.
Ni kama amehang ya.
Haya,
Lawyer, nasikia huyo.
Achana huyo dem. Cindy, si achana huyo dem. Si Kolo Kolo ameshakwambia huyo dem anataka kitu gani?
Nimeachana na yeye.
Focus. Nani, Kolo, umesema kwamba Nyakwar Janeko ni ajuza, huwezi kulala na yeye. Na hapo sasa si kuna nani, Best TV alianikwa tu juzi naye akionekana ni mtu mzima age go. Kuna tofauti gani?
Wacha nikuambie Boscan, number one. Best TV amewahi kuwa rafiki yangu wa karibu sana na ni rafiki yangu wa karibu sana mpaka sasa hivi. Kuna vitu mbili sipendi kuhusu Best TV. Number one, trying to justify that she is still rich. That one I don't like it.
Walai, sio rich tena.
Nilimuona kwa nani, kwa Malisafi jana. Sijui recording nyingine kwa TikTok Trends.
Ninashangaa kwa manina hii, nimekumbuka. Wewe unapigana vita na Nyakwar Janeko, ukanijumlisha ndani eti BK, mbona amesema uongo wakati hujui kwamba Mimi nimeambiwa.
Umejua, wacha nikwambie Boscan. Wacha nikwambie leo, wacha nifunguke. Sawa? Boscan, wacha nikwambie.
Ameniambia kabisa gari ni ya kwake.
Tulia, tulia, tulia ndugu yangu. Mimi ni mcha Mungu. I respect God of all the things I know since I was born. Mbele ya Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Okay? Hamuna mwanamke yeyote yule aliyehusika na mimi kununua gari. In fact, I surprised my family that I bought a car. What I did, I sold my previous vehicle.
Guys, wacheni kuniandikia hivyo. Si mmesikia lawyer amesema anataka fame. Si aende adinywe, ametoka majuu.
Niliwaonyesha
Cindy, focus.
Niliwaonyesha vitu tatu. Nilionyesha sales agreement, mimi nikiuza ile gari yangu ingine. Nikaonyesha buying sales agreement nikibuy this one now. Nikaonyesha NTSA logbook was transferred successfully pending 2 weeks niende logbook, si ndio? Sasa kitu sikufurahia. Umejua Best TV, umejua, okay, anyway anaweza taka asikie mimi ndio nimebuy hiyo gari.
Sio kwamba labda Kolo umeshamnyonya umemmaliza ndio unaamua kusema hana kitu. What do you think? Unaonaje hapo?
Kunyonya nini?
Yaani umeshamkula, umemmaliza, ndio unasema hana utajiri tena. What do you mean?
Okay, I don't want to say hajainisaidia. Amenisaidia this 10 20,000 amenisaidia, okay? But wacha nikuambie. Wacha tu nikuambie ukweli. Mimi ni mcha Mungu na msema ukweli, mpenzi wa Mungu. The help, the type of, okay, niseme aje TikTokers waelewe, there is an imagination about her helping me that is not true. Okay? Lakini yule aliyekusaidia unasema tu asante, hata kama akikupea 10,000 akuja sema amekupea 10 million, unasema tu asante.
Hapo.
Lakini deep down, deep down mtu alikupea 10,000 anataka kuje aonekane ni kama alikupea 10 million. Si unajua watu kama hao pia wako wapi? Unaelewa sasa? Hiyo ndio kitu sijai sema TikTok. I'm sorry leo nimeisema. Hiyo ndio kitu sijai sema TikTok. Okay, that is why you see she has been riding on the story of the car.
Na hii story ya gold ni vipi?
Ah, chorea. Sasa hizo ni mambo zangu za ubinafsi sasa.
Ambao hujanifollow ni follow na backup jirani ambao uliopo hapa. Hii ni niko kwa backup guys. Imeni
Bwana, wacha niseme ukweli TikTok. Nyako alimaliza Best TV completely.
Eh?
Completely. Mimi nakushow. Ni venye sitawahi funguka. Sitawahi funguka, lakini let me tell you. Guys, niulize. Since I knew Best TV, okay?
Aye.
TikTok live Best TV ametumia 3 lions so far since nimjue.
Lion tatu. Aha.
Peke yake.
Na pesa unakadiria kama milioni ngapi?
Nashukuru sana. If I count ameitumia pesa ngapi, ni around either 60 to 70K total.
Bas.
Na akikuja Kenya, si alikujanga Kenya?
Peke yake. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Tulia si.
Hata mi I'm very honest to God. Mi ni mtu sipendangi kuchocha na kudanganya. Hata Best TV anajua.
70K, 70.
Sawa, mi ni mtu siwezi. Guys, mi ni mtu honest bana. Si mwingine alikuja kunidai 4 million hapa ya ukweli na nikanyamaza.
Hilo nayo ilikuwa kuna mambo eh.
Si unaona nilinyamaza. Lakini hii maneno mengine ya mtu kuja, so the reason nimekuambia kwamba sipendi Best TV kukuja kujijustify TikTok, watu wanaona ni kama alinisaidia usaidizi natoshana hivi. Unaelewa? Hiyo ndio kitu sikuwa napenda. Hata nilimwambia inbox, nimestaki kudisplay messages. Nilimwambia tafadhali be careful with what you say online. My enemies are now riding on your statements. Why would you go and lie that umenibuyia gari? Kaniambia Kolo, mimi sijasema nimebuy gari, nilikuwa nasema tu Kolo ni mkora anaweza jibuyia gari. I asked her the same hapa. I can show the messages.
Ameruka tena.
You want me to show the messages?
Mhurumie, aliwahi kukusaidia usimwambie.
Nancy, hi my dear. Mimi mtu ambaye nisaidie na muheshimingi mpaka dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho. Kuna watu wengi sana Boscan wamenisaidia. Hautawahi sikia nikiwaongelea mpaka nikufe. Sikupenda tu venye alienda kwa kina Mali Safi, anaulizwa swali anajibu, alafu anadanganya amenibuyia gari.
Auka
Kuna tangazo.
Unaona?
Hii ni nini nimetumiwa hapa? Samani kidogo jirani.
Auka call me akaniambia tunataka kuangusha Boscan. Wallahi naweza beba mkono juu.
Me, I trust you, Victor.
Hapo, hapo, hapo.
Auka naweza beba mkono juu.
Hata Boscan alisema.
Auka kama kushindana, wacha niongee nifunguke.
Thank you so much, Nancy. God bless you.
Hey, nilinotice ya Auka kuna mambo. Auka nilimwambia ukatoe poster. Hiyo poster thing niliflash simu sioni. Auka akatoa bonga na madiaba yeye ndio picha yake akaweka kubwa. Akafikiri mimi ni Dwanzi. Remember kama madiaba ni yangu.
Na yako akaweka ndogo.
Na yangu akaweka picha yangu ndogo. Nikasema who the hell?
Sasa yeye ndiye alikuwa boss wako.
So alitoa poster ni kama yeye ndio boss wangu.
Ashindwe.
Tuendelee.
Yeah, kwa hivyo mimi Boscan na kusema tu kweli tafadhali, okay, I respect Base TV a lot. Niliongea naye akasema hata kuja tena live bla bla. Nilimwambia naye akamwambia tafadhali, kuna ile heshima nimekupea, watu wasikutumie because my enemies are like, yani they want to know anything. Si hata wewe jana uliletewa cha ingine hapa Liza amenunua gari nikastuka. Liza anatoa milioni 2 wapi?
Lizi gani?
Si nimeona kwa recording Ati Liz sijui ati ama nimeona nini?
Wewe una akili. Liz tena.
Ndio hii hapa, wacha nikuonyeshe bwana. Ama na vietu.
Wewe ungejua, si unajua mimi na wewe mke wako ni rafiki yangu sana huyu.
Wacha ni si ndio hii hapa yawa ama na
Hapana. Hakuna mambo ya Liz. Kwanza ni pia kumzungumzia.
So umejua watu wamejaribu, yani watu wanajaribu, watu hawaamini kwamba hawanijui, hawaamini eti hawanijui. Wanajaribu kwa ama ni Boscan, ama ni Cindy, ama ni nani, unaona? Hawaamini. So ni hivyo tu, mimi nataka wakae tu hivyo Boscan. Kama kuna swali ni sawa.
Okay, kuhusu Nyakwar nimeshaelewa kitu gani kinaendelea. Nyakwar ni mtu ambaye labda anataka kuthrive na jina lako, but ukiangalia deep down, msema kweli, mpenzi wa Mungu, guys, mwache kutusi Auka kwa platform yangu tafadhali, heshimu kila mtu. Thank you, very important. Just mfocus na kazi zetu tafadhali, thank you. Nyakwar kwenye hili hapa alikosea, alikosea sana, na mwisho wa siku kukimbilia polisi sio poa. Huwezi kuwa umemkosea mtu na baadaye ukataka kukimbilia polisi, ni makosa makubwa sana, na baadaye unakuja wa kwanza kulia na kupiga makelele, sio vizuri. Hatukujudge but tunakuambia reality. La pili, kuhusu gari yako ya ambayo watu wengi wanajua ni Base TV kwa sababu yeye mwenyewe amejipiga kifua akidai kwamba gari ni ya yeye ndo amenunua. Na wewe pia umetueleza kwamba kuna recording nimesikia kwamba logbook itakuja next week. Je, hivi karibuni kwenye Funguka Client na Boscan ulizungumza kwamba kuna biashara ambayo unakuja nayo, na ile kipindi kile ulisema kwamba hiyo biashara after 2 weeks ndio utaifungua. Mpaka sasa wafuasi wako ambao wanakufuatilia biashara haijaonekana, which is labda ni kwa mapenzi yako, labda uwaonyeshe au usiwaonyeshe.
Haya, wacha nikwambie kwa sababu gani haijakuja.
Then nakuja hapa hapo hapo. Lakini ngoja nisikuulize, nitaharibu. Tu focus.
Wacha ni kujibu haraka haraka tu, usijali.
Ushaelewa. Hiyo nyingine nitakuuliza, naelewa ya.
Boscan. Boscan, ikumbukwe kwamba katika mazishi ya mamake Liz walisema ati Liz amekula pesa watu hawajakula kwa matanga, na nilisema kwamba hiyo pesa itaja kusaidia Liz. So sababu sija launch this business of mine on TikTok, I wanted Liz to launch half hers first, ndio wasiseme hii ni pesa ya Liz Kula amefungua nayo biashara. Nataka fungue yake kwanza, alafu nilete yangu tena. Sasa ndio watu waseme kama ai, Kula ame overtake Liz tena, Kula amekula Liz. Ya. So nilimwambia mimi siwezi enda TikTok niseme guys, the job is already there. Siwezi enda TikTok niseme ndio hii duka, watu watasema ni pesa za Liz. Niliambia Liz, make sure yako imekuja, whatever you want to sell to people ama you want to sell offline, make sure imekuja kwanza. Nitakuja kusema ya Liz ndio hii, hakutumia pesa vibaya, number one. Halafu ndio nikileta yangu maadui, juu unajua maadui wananitazama saa hii, watasema kwamba Kolo ulikula pesa ya Liz, hiyo biashara ni ya Liz, venye walisema na ile biashara ingine, si ulikuwa jirani yangu? So this time I am very smart. I wanted to make sure Liz ameanza yake ikaenda and then mine ikakuja, wakosi kitu ya kusema. Watasema nini? What will they say?
Ni poa sana hiyo. Kwa tusubiri kwamba, na ukizungumzia maadui unamaanisha nani na nani ambao labda
Si unawajua ni nani wanafuatilia maisha yangu hapa? Si unawajua? Nyakwar Janeko, Mali Safi, eh, unawajua? Ni watu wenye watu ni kawaida, watu kawaida. Then people that are always there. No, yeah. To question my things, you know? Yeah.
Na hii issue ya mapigano ya ndugu zangu wa Jaluo yataisha lini? Kwa sababu sijaona kwa upande wa ndugu zangu wa Kikuyu wakifanya mambo kama haya.
Hayawezi isha kwa sababu Mjaluo anataka, unaona, let me be honest with you. You see the way King Master is living on TikTok inafurahisha Wajaluo wengi sana. Hana chochote, kazi ni guys, niko Kempinski ameharibu pesa hapo. Niko Mombasa ameharibu pesa hapo. Niko Kisumu ameharibu pesa hapo. Wanataka pesa yake isifanye kitu ya maana. Unaelewa? Hana nyumba ushago, hana anything. Hizo ndio inafurahisha Wajaluo. Wanataka ukue tu guys.
Ukue tu guys, nimehire gari for
Unajua venye mi niko na adui wengi juu niko na akili.
Unaona? Hawataki mtu mwenye kona akili. Kama saa hii Kolo, kama saa hii Kolo hangekuwa na anything, ningekuwa naongelelewa.
Huyu ni nani ananiita?
Wasingeongea, wasingekuongelea.
Ningekuwa naishi Kayole. Hakuna mtu hata angenijali. Ningekuwa pedestrian natembea miguu, hakuna mtu angenijali. Lakini kwa sababu mtu anaona ni either umempita ama umemkaribia.
Oh, pedestrian ni mtu anatembea miguu.
Vita ndio hiyo. Vita ndio hiyo. Unaona?
Oh, pedestrian ni mtu ana gari. Guy.
Kwa hivyo Wajaluo
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mjaluo sio wote, ni baadhi, ni wachache wa hii platform hawapendi kuona maendeleo ya wenzao.
wa hii platform Correct. Kwani wewe haujilizangi swali Wajaluo wananipiga vita ya nini? Kitu kidogo mali safi ashafunga platform na Wajaluo wote uko kwa guest. Wewe hujilizangi wa nini? Kitu kidogo tu hivi wako. Kolo akishikwa wanapiga vita mpaka anye brother guys tu venye MC Chris na Githaiga wanafanyanga, Wakikuyu wanajikusanya haraka haraka wanatafuta solution. Hawa wanawekanga chai ukiwa kwa shida, hawatafutangi solution. Unanisikia? Unaona venye MC Chris na Githaiga wanasolvingi Kikuyu haraka haraka, wanachanga hata 1 million haraka haraka wanamaliza. Wajaluo wataki hivyo, wanataka wakuje wakuchambe na familia yako yote venye wewe ni maskini venye kia hivyo.
Nimekuelewa.
Kwani Kolo siku hizi nalala kwa gari?
Ah, ndio nimefika mimi na live yangu inaanzianga hapa. Natakanga maadui waone gari bado ni yangu niko nayo. Yeah, for the next 5 years. Yeah.
Oh, akina pedestrian.
Yeah.
Na umenunua cash au umekopa?
Huwezi kopa gari kama NTSA imesha kutumia message ya transfer. Hiyo huwezi kuwa umenunua loan. Aje? Acha nikuonyeshe. NTSA, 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 NTSA. Acha nikuonyeshe. Huwezi nunua gari ya loan na NTSA itume hii message. Copy ndio hii hapa. Hii ni message ya NTSA. Sawa sawa. Yeah. Has been successfully transferred. You shall be notified when the logbook is ready for collection. Hii ni siku yenye nilifanya vehicle transfer. Date ilikuwa, wacha ni zoom, Thursday the 9th of April. Okay? Yeah. The 9th of April on Thursday. Okay? Na naweza kukupeleka mpaka kwa Teams account yangu. The vehicle is now on my Teams account. So I'm waiting just for the logbook itoke after either 2 weeks ama 1 week kuanzia leo.
Ina maana wewe kuna tofauti wako, na ndio maana mbona ulilalamika sijakwambia congratulations? Una wakili kweli?
Ah, umejua jirani. Okay, I'm so sorry. Umejua kuna konga na
HBK hata hajaniambia congratulations kumanina. Kwani hujui pa
kuna kuanga na, wacha nikwambie. Kwa kila vita, ndugu yangu, kwa kila vita kuna kuanga na mtu anapokeanga nini risasi sio yake.
Haujui pa kuipata?
Inaitwa stray bullet, my friend. So yeah, ndugu yangu. Hata kwa vita unapita tu, hata wewe hauko unahusika na vita, lakini risasi imekupiga ni mbavu.
Haya, inasemekana Peter Kioi anataka kufa.
Yeah.
Na inakuwaje kuwaje? Peter hapa karibuni alikuwa ni mgonjwa. Aliumwa sana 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 mpaka watu wakahisi labda, na mimi nikiwa nikasema labda ni nyuki zimemng'ata mashavu na shingo, akawa amevimbiana. Watu walijitokeza hapa sana wakachanga pesa karibu 250,000 hivyo, almost 300K Kenya shillings. Hii pesa hatukujua matibabu yameenda wapi, yameishia wapi. Ghafla bin vu tumekuta Peter akilia na amebadilika, ukiangalia sura yake, na amesema kwamba ameaccept kifo chake, huu mwaka hataumaliza. Peter anasumbuliwa na nini? Na hii pesa ambayo alichangiwa hapa karibuni ilienda wapi?
Okay, kama naweza sema okay, Peter Kioi, I'm so sorry.
Kwa sababu na ukumbuke, remember, sio kwa ubaya. Baada ya kuchangiwa aliingia live akatusi watu ambao wamemchangia.
Correct.
Chukua mic.
Okay, mi niko na vitu tatu. Ya kwanza, Peter Kioi, I'm sorry. Pale kwa police station tulisema hakuna kutajiana online, lakini mimi siwezi ona ukiteseka ati nisikutaje. Siwezi ona ukiitisha usaidizi nyamaze juu askari alisema nisikutaje online. Peter Kioi, nimekuwa nikiona video zako ukisema kwamba utakufa kesho, umalizi mwezi, umalizi mwaka, umalizi wiki. Boscan, kifo ikiwadia, mtu mdomo yake inakuanga imejaa kifo. Tuongee ukweli.
Kwa sababu ulimi, mindset na mwili vinaona, yani vina nani mbali, vina
Kifo It is called prenomination ama prenomination kwa Kizungu.
hiyo hiyo. Yeah.
Sasa ai, mimi nikaona pana. Jana nikauliza watu nikasema, guys, tafadhali Peter Kioi hata kama ni adui, lakini adui mpende. Tafadhali mimi sifurahi Kioi akiwa hivyo. Kioi analia kwa kamera eti anataka kuaga dunia. Watu wengi walinipigia sana. Wengi ukaenda Kolo, Kioi anakufa bana. Mnafanya nini? Kolo, mimi ni rafiki ya Kioi, amenipigia simu anataka kukunywa sumu. Watu wengi sana. Nikamwambia mali safi, mali safi ndugu yangu. Peter Kioi ni adui lakini hii yake acha nimlete karibu nijue shida ni nini.
Aliongea, sikia Kolo. Aliongea hivi.
Good thing about me, I have accepted that hiyo ugonjwa ishaniweka chini. Sawa. So the next big thing ni msimiss event, mkuje tu mwambie mamangu pole. Sawa. I'm very sure hii mwaka haiwezi isha. Si niliwaambia? I told you this year. But I have accepted it wholeheartedly. Unajua kukubali ni kitu mzuri. Sawa. It's okay. Kuna watu watakuuliza, oh, utakufa lini? Oh, hujakufa bado. Yes, the day will come. And when it comes, don't miss the event. Just come home, say hi.
Boscan.
Maie.
Boscan. Wacha nikuambie pahali Peter alikosea na Mungu anisamehe. Peter Kioi alikuwa ameambiwa there's a very close person next to him, sitaki kutaja jina yake. Ananipeanga information na aliniambia Kolo, Peter ameambiwa awache pombe completely.
Yule
Shida moja, kitu moja ilirudisha Peter Kioi kwa pombe ni eti in an attempt kunigongea spirit. Spirit alimuweka na pombe hivi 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 hivi, mwili ikarudi to initial health deterioration.
Unamaanisha kwamba
Si mlikuwa mnaona Peter Kioi na spirit wakiwa wamelewa 24/7.
before akutane na spirit alikuwa sawa, lakini spirit
Alikuwa ameacha pombe. Okay? That is a fact. Mimi siogopangi kusema ukweli. Alikuwa ameacha pombe. Okay?
Oh.
Comment mnajua. Sasa ile design ya kunigongea iti ama kunifilisha ndio nione wakiwa na spirit, akarudi kwa pombe hivi, na umejua spirit alikuwa na pesa. Sasa anabuy hata matel 10. Jamaa anakunywa. Sasa hiyo ndio kitu unaona all of a sudden. Sasa I think alirudi akaambiwa hiyo maini imeisha. Okay? Yeah, hiyo ndio kitu sasa imemaliza kabisa. Ukikunywa pombe na dawa, pombe inamaliza nguvu za dawa, ugonjwa inaenea.
Naendelea.
Yeah, number two, Number two, na nikimalizia pia siogopi kusema kwamba Peter ni mkora kama mimi.
Hiyo ni ugonjwa gani?
So maybe those are blackmail tactics. Yeah.
Wanji, umesema kwamba pia ni njia ya kutuchangisha tena upya.
Yeah, pia ni mkora, sawa, mimi ni mkora kama mimi. So na najua pia.
Failure.
So koro nkae nyakabende lazima tuseme ukweli. Yeah.
Maamuzi haya yote ambayo yanaendelea kuhusu sasa kuumwa kwake, labda na unasema ni mkora, ni yapi?
Tuweze kumtuma marafiki wali ni venye shida moja sahi, marafiki wote wamemtoroka.
Bado
Wamemtoroka. Sasa hata kutuseme tungetuma marafiki karibu tuone tujue ni nini hasa inafanyika, kwa sababu last time alichangiwa hakuna any accountability ama any hata evidence that alipata matibabu yanayofaa. Hakuna mtu
By the way, alifanya makosa makubwa sana kufungua ile live na kutusi watu for no reason.
Exactly. Sasa hata ndio nilikuwa naambia mali safi, no matter how much people will want to help, itakuwa ngumu sana, unaona. So saa hii hatujui shida yake ni. Mimi naonanga tu akiwa live asubuhi analia, anataka kukufa, anataka kuaga. Nasema nini ilifanyikia huyu ndugu yangu? Lakini Boscan, wacha nikuambie kitu. Pole sana. Boscan, tafadhali, madhabahu ya Mungu usiwahi enda kuguza, hata ukiambiwa bomoa hii kanisa usiwahi bomoa. The downfall of my friend Kioi started when walienda wakavamia kanisa. Unakumbuka hiyo enzi?
Walitakiwa kumdili na pasta wao, lakini kanisa ya Mungu wakaiacha.
Madhabahu pale mtu anapiga magoti chini, anatubu dhambi zake, anamwaga dhambi zake, anaondolewa mapepo.
Usiwahi enda kuvamia. Ni hapo ndio mambo yalienda kuenda segemnege kidogo kidogo. Mama ya Truth Watchdog sijui amekufa, Truth Watchdog sijui nini imemfanya, sijui kiani amefura kia, mimi simuonangi hata. Walienda wakasambaratika wote.
Ni sawasawa shekhe wa msikiti akosee kitu, badala ukapigane na shekhe uende uvamie msikiti uanze kuuvunja. So ina maana wewe umeingia vita na Mungu na si ule muhusika ambao ulikuwa unamtafuta. Ina make sense, yeah.
Ndio hiyo. But tunamwombea tu, mimi namwombea dua aweze kupona haraka. Asijui hata mimi sijui nini namfanya pia. Auli hawa. Mimi sijui, Mungu amponye.
Kuna mtu anasema kuliko kumuongelea simu check on him. No. Mimi sina tatizo na Peter Kioi. Kwanza ni kuanzia leo Peter nimekuwa nimemblock 2024, sijawahi muunblock mpaka leo, but nilivyomwangalia tu na jicho langu la kuona mbali, kuna kitu sijakiona kiko sawa kwenye maisha. Hayuko sawa, hilo nayo ni ukweli. He is not okay at all. So nimeenda tu nikamunblock nikasafisha roho yangu.
Mi acheni nilale.
Wewe lala tu, lakini umeibiwa nyege. So nenda kwa nani akusafishe au nani ule Savi. Eti Savi, Savi tena ni nani? So ndo hivyo, hayuko sawa, nimemwangalia tu hayuko sawa.
But maybe acha tumuombee tu atakuwa salama in future.
Alisema anataka kufunguka. Eh? Anataka kufunguka. By the way, labda na mambo mengi anataka anapitia. Kuna mtu anani co-host hapa sitaki.
Nakumbuka akiambia Mali Safi. You see, I think there is something called prenomination. Hiyo kitu imeandama huyo kijana. Juu nakumbuka akiwa kwa Mali Safi alikuwa anashinda akisema Mali Safi kabla muda ishe naweza funguka siku moja niite nifunguke, niite nifunguke. I'm like, kifo ikiwadia. Kifo ikiwadia.
Kuna kitu anataka kuzungumza. Ngoja ni munblock hapa. Kuna akaunti zake nyingi. Ngoja ni munblock kijana.
Account zake zote kuna msichana alikuwa na mdeti akakwama na account yake, alimcon pesa huyo msichana akakwama na account yake. Ile account yake kubwa haiko. Ile account yake kubwa hata imechanjiwa jina, rafiki yangu ako nayo sahi. Alimcon pesa.
Maie, mwizi kaibiwa tena.
Yeah, so hiyo account yake kubwa iko haikuangi. So unaona siku hizi kuna account nyingine ndogo.
Oh, basi hiyo ndogo itakuwa inanifollow kwa sababu kama ni mpya, sijui mimi.
Ile account yenye hiyo account alibia dem mwingine pia. Unakumbuka ule aliitwa nani? Ule alikuwa anaitwa
Ile level 35 ile.
Hiyo level 35. Alibia msichana mwingine sasa pia yeye akaibiwa.
Huyo demu alinifuata akaniambia BK nikwambie, nikamwambia funguka. Akaniambia nimemwambia akaunti yangu ilikuwa na matatizo kidogo, nimempatia login in. Itakiwa ameni log out na amekatalia akaunti yangu, ameniambia niende polisi.
Hailey Babes, account ya Hailey Babes.
Na ilikuwa tu ni just because of level, kufly tu uonekane.
Yeah.
Wa? So itabidi tumlete tu tumsikilize. Mungu wangu.
Yeah, mnaweza mtafuta guys, tell Kioi we are willing to help, okay? Yeah, Mondi FM, Boscan and the entire Team Purple, we are willing to listen to him tuone where could the problem be. Otherwise, may God heal him as soon as possible.
But ni kama yuko sawa ukimwangalia.
Are you sawa? Si mimi nimemwona of several, hayuko sawa. Si nilikuwa naye kwa police station.
Hivi unakumbuka ilikuwa mwezi wa 10.
Nimeona watu wanapiga simu watu wengi.
Ni mute, ni okay.
Yes.
Niongee au si hawanisikiu huko nadhani. Mwezi wa 11 ilikuwa mwezi wa 11 tukiwa kwa Big Daddy usiku. Chira akipigana vita na mtu mmoja hapa TikTok, usimtaji jina. Alisema kwamba hivi karibuni ndani kuanzia sasa mhesabu miezi hamtonipata tena, hamtowahi kuniona.
Kabisa.
Chira aliongea hiyo maneno tukajua ni maneno ya mlevi anazungumza, but kumbe mwenye kifo huwa anakiona lakini hajui ni lini.
That is why I am so worried about him. I'm so worried. Mwenye kifo huwa anakiona lakini hajui ni lini. Anaanza kutamka maneno mengine ati yo mtanikumbuka, mniombee, ni mara ya mwisho, sijui nini. Kidogo kidogo unakuja kuambiwa fulani fulani alizima, fulani fulani alizima, unashangaa ni nini. So prenomination is real. Mtu anaonaga kifo chake kabla kifo kifike.
Hata nakumbuka hata marehemu Milly, Mungu amweke mahali pema peponi, naye aliongea.
Yeah.
Naye pia but ikiwa Kioi anajua anaumwa kiasi hichi, mbona ng'ana pombe na daktari amemkataza pombe? Iki si kifo cha kujitakia. Kama umekatazwa kunywa pombe, anyway, hata nikimleta hapa kuja hii funguka hii, itabidi tuambie kama kweli umekatazwa kufanya hivi, mbona unakunywa pombe unapitiliza na unatuambia unataka kufa? What is this? Peter, kama uko hapo unanisikia, unataka nini? Guys, usiniambie stress na unajua kabisa daktari amekwambia hii kinywa itakumaliza. Stress gani na unakatazwa kwamba hii pombe utakie kunywa pombe? Pombe ni za kupeleka kaburini. But kitu kingine nimekuja kugundua leo, yeye na mzazi wake hawako sawa.
Mambo ni mengi.
Yeye na mzazi wake hawako sawa. Mama yake. Sababu anakuambia mama akifa mwende tu munipeleke huko, lakini nimemsamehe, aliniacha, niliteseka, nilipitia magumu, I don't know. Peter nilimblock 2024. But mimi nimemsamehe bwana. Mungu atujalie mwisho mwema sisi wote. Mimi nimekusamehe kutoka rohoni. Siku nilikublock watu walijua ilikuwa hiyo ilikuwa.
Hata mimi baada ya kumuona niliamua kumsamehea.
Mungu atujalie mwisho mwema. Mimi nimemsamehe guys. No, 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 sitaki mambo ya hapa na pale. Dunia tunapita sisi wote. Oh.
Yeah.
So mnasema guys, mimi sina mlete, nimlete vipi? Si lazima nitafute sasa. Ni lazima nitafute, mimi sina namba yake. Mimi nabadilishaga namba every Friday. Kila Friday huwa na change namba mimi. Hakuji tu tumsikilize. Yawezekana sema nataka kufunga, nataka kufungua, kumbe kuna kitu kinamtatiza na ndio maneno yake ya mwisho anataka kutuachia. Tuje tujue ni kitu gani kinaendelea. Au nani ampigie? Kolo ampigie because Kolo ndo by the way. Kichwa, hemu mpigie wewe.
Hawezi shika simu yangu si unajua mpaka sasa hivi hatuko in good terms.
Anajua namba yako, atajua ni wewe. Hauna namba nyingine?
Ah, namba nyingine siwezi mpigia. Namba nyingine ni ya kufanya uwizi, si ya kupigia na watu. Lakini niko na watu wengi naweza wapigia wa reach out. Lakini ile kitu ya maana anahitaji mtu amwangalie.
Hebu jaribu hiyo namba, try. Watu wangu wanasema mjaribu, mjaribu hivyo hivyo, yeah, try.
Wacha nimpigie. Na nampigia tu sasa hivi. Unajua ubaya ni marafiki walimtoroka wote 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 walitoroka. Sasa
Because the behavior, tabia. Tabia inaweza kukufanya watu wakakutoroka na sio ubaya, ni kawaida. Siwezi kuwa nakutendea
mteja. Sasa nitafute ingine tena. Peter Kioi. Amekata.
Amekata. Una uhakika? Unakwama. Hebu weka wifi vizuri. Peter, kama uko hapa, pokea hiyo simu, ni kwa faida yako. Hii ni kwa faida yako. Wacha ujinga. Kama uko hapo unatusikia, wacha ujinga.
Hata sasa wacha nipigie
Uko hapo unatusikia, wacha ujinga. Pokea hii simu. Yuko hapa basi.
Anakata. Eh, yuko hapa, yuko hapa, actually yuko hapa.
Basi. Mimi siwezi kuforce.
Sasa mimi sasa Wacha tu nitatuma MC, wacha niulize Chris, wacha niulize MC Chris.
Mimi na move on haraka sana.
Wacha niulize Chris kama ameongea na yeye.
Nana ana kiburi tafikiri milioni yako be maskini tu akutupa. Mimi sina namba guys, sina namba.
Wacha niulize. Ndugu yangu ni aje?
Sawa bro.
Uko kwa kelele?
Ah, nakusikiza, nimetoka. Hata umenipigia wakati natoka nje.
Pole baba. Sasa niko na Boscan hapa. We are very much concerned about Peter Kioi. Sasa we were asking maybe kama umeongea na yeye unajua hali yake, kwa sababu of late amekuwa aki sema maneno mengine ya kuhuzunisha sana. Sasa we are really worried like friends, you never know. Sasa hebu niambie kama maybe you've got to hear about him.
I'm talking about this, about Peter Kioi. Na akili timamu, naongea kuhusu Peter Kioi nikiwa na akili timamu, eh?
Okay.
Nimetoka kazi saa hizi. By the way, uko na nini? Naitwaje? Nimetoka kwa Peter Kioi saa hii, nimetoka kwa event saa hizi. Lakini kuhusu Peter Kioi naweza ongea nikiwa na akili timamu because Peter Kioi is my friend.
Na pole nimekuweka live so you can feel
I don't care, I don't care. Wako na kasusu yangu, I don't care.
Okay baba, okay.
Hata Buskan, unaona ndio Buskan? Rafiki yangu.
Kweli kweli kabisa.
Sasa nataka Wakenya wajue hivi na watu wa TikTok. 2 days ago Peter Kioi amelala kwangu kwa nyumba yangu.
Eh?
Peter Kioi amelala kwangu. Alikuja kwangu na akalala kwangu kwa sababu nilikuwa nataka kuongea na Peter Kioi. The reason hata kulala kwangu si ati nilikuwa nataka ati alale kwangu. Nilikuwa nataka Peter Kioi alale kwangu ndio asubuhi akiamuka nikae kikao naye kama rafiki. Nikaongea na Peter Kioi. And let me tell you, Kolo, we don't agree with so many things. Na uliona nikikupeleka kwa Liz. Na nikakupigia simu mimi mwenyewe nikakwambia, Kolo, I'm taking you to Murang'a.
Kweli.
Kwa sababu kifo haina mwenyewe.
Kweli.
Mimi nikakaa chini na Peter Kioi nikamwambia, bro, you are my brother. Na nimekuona. I wanted to see him kwa sababu nimekaa over 5 months sijaimuona. But we have been talking, nimekuwa nikimsupport and so forth. Peter Kioi is sick. Very sick. This is not the Peter Kioi I know. Manze, huu bro, hata venye ulikuwa unasema ni nyuki, si nyuki. Huyu jamaa ni mgonjwa bro. Manze, I'm telling you for free. Ni venye unajua kwa life nani Kolo, kwa life ya mwanaume kuna venye inaweza kufuck up.
Kweli.
Life ya mwanaume inaweza kufuck up mpaka ukipatwa na issue watu wanaona kama una clout chase. I'm sharing with you screenshots. Mimi na Peter Kioi kama tumekosana after ametoka kwangu, nikimwambia Peter Kioi, I need you to quit alcohol motherfucker. Nikamwambia achana na pombe bro, kwa sababu Peter Kioi ni mgonjwa. Hakuna mtu ambaye atasaidika Peter Kioi akikufa. Na hakuna mtu ambaye atasikia vizuri Peter Kioi akakufa. Nani anakulanga mfu? Nani anakulanga watu wamekufa?
No one.
Nani ana makosa? Sisi malaya, sisi matakataka, tunaibia watu, tunakosoro watu, tuko na wivu. Kwa nani ana makosa? Nani Kolo? Nani ana makosa Kolo?
Hakuna.
Kolo Peter Kioi mwenyewe ameniweka kwa shida mara ngapi TikTok na sijaiongea. Sijaimpiga. Now listen, I don't want to be emotional.
I'm sorry.
But I want you to know this. Manze, Peter Kioi ni mgonjwa na kuna kitu inamsumbua, na si mama yake venye anashinda akisema mama yake, na si watoto wake venye anashinda akisema watoto wake. Kuna kitu inasumbua Peter Kioi ambao sijui ni nini. Right now I'm speaking to you, Kolo. Saa hizi venye ninaongea na wewe, nimemaliza kazi nikalipwa. Nikalipwa a balance of 98,000. Nikapigia Peter. Nikaambia Peter, ni dawa gani hizo ambazo unatafuta? Peter akaniambia ni aje, nataka dawa za 3900. Nikamwambia sikutumii pesa yoyote wewe mshenzi. Enda chemist. Enda chemist.
Na kutu, uende hapo nitumie till. Nikanunua hizo dawa, nikamwambia usikunywe hizo dawa, enda kwa hoteli, tafuta mahali ukule nyama choma na ugali. Akaniambia, "Bro, nakusumbua." Nikamwambia, "Hapana, you are not the best, but I will stand with you." Nikamnunulia nyama hapo. I will share with you, bro, saa hizi. Saa hizi najua, unajua mtu kama Boscan. Boscan ananga roho mbaya. Wacha nikuambie kitu moja. Mimi si mara moja ama mbili Boscan amenicharaza. Na Boscan ana roho mbaya, na ikifika kwa utu hana roho mbaya. Hata TikTokers hawana roho mbaya. Sio kila kitu ni chai, bro. Huu kijana asipopata watu wa kumuongelesha, hata sio pesa, ati tuende tumchangie 3 juzi tumemchangia 600 over 1000. Alipeleka wapi hiyo pesa?
Correct.
Peter alipeleka wapi hiyo pesa?
Hatujui.
Tulimpatia pesa lakini hatukumguide. And in the next time that we are helping Peter, Peter should not receive even a coin.
Correct.
Peter anastahili kuwa na mtu ambaye anachukua hiyo pesa, anatibiwa, anarudi. Juzi nimemwambia kitu moja, na mimi si muongo, na mimi sinanga unafiki. Wacha nikuambie kitu moja. Mimi niliambia Peter hivi, sikiza. Wewe uliacha mafollowers wako, mlikuwa mnajiita team Papo, Ukawaacha, ukakuwa mshenzi, ukakuwa mjinga, ukawaacha.
MVP.
Go back to your people. Hawa watu wenye uliacha ndio wanakuanga kwa Boscan, ndio wanakuanga kwa MC Chris, ndio wanakuanga kwa Chicha, ndio wanakuanga kwa Abdul, ndio wanakuanga kwa Anabenta, ndio wanakuanga kila mahali. Enda kwa watu wako. Hata kama kuna mtu akupendi, kuna mtu anakupenda. The same case applies to me, it applies to my friend Khan, it applies to you and anybody else. Tumeelewana?
Kweli tunakusikia.
Saa hizi nikienda kwa depression waulize TikTokers, kitu inisumbue na sitaki kuongea, hata munipee pesa ngapi, hata munipee 3 million thousand. Sometimes you need people to be with you.
Correct.
Sometimes you need people to talk to you. And that is what Peter needs. Peter saizi hatastahili pesa. Peter saizi anataka true friends. Wacha nikuambie kitu moja, Kolo. Peter wakati tulimchangia juzi a month ago, saizi hawezi rudi kuchangiwa
Ni ngumu.
Correct.
kwa sababu anataka kuulizwa pesa ulipeleka wapi. Unajua Peter amekuwa akifanya nini? Peter amekuwa akipigia marafiki zake wote wenye wako majuu na wenye wako Kenya. Unajua marafiki wamekuwa wakifanya nini? Wamekuwa wakinipigia mimi MC Chris, wananiuliza ni nini shida ya Peter? Mbona huendi kuangalia Peter? Tulimuona kwako. Waislamu, Wakikuyu, Wajaluo, Wakristo. Saa hizi nikuulize, Kolo, Peter akikufa saa hizi atasaidiwa ama atasaidiwa?
Watamsaidia.
Sasa tuachane na hiyo. Peter aongeleshwe, aambiwe ukweli, aambiwe wacha ujinga, wacha kuwa mpumbavu, wewe ni mgonjwa, chukua madawa, achana na pombe, kula, ingia kwa live, itisha matunda, tutakutumia. Wacha upumbavu bwana. That is what Peter needs. Peter hahitaji mchango. Peter hahitaji mchango. We don't have to create 2 millions. We have to create a bond where we say Kirubi ni mjinga ndio, lakini ni wetu.
Okay.
Wewe Kirubi kuja hapa.
Kirubi.
Wacha ujinga.
MC.
Sikiza Boscan.
Kaa hivi, kunywa madawa, fanya hivi na hivi na hivi na hivi.
MC. MC.
And that is what Peter needs right now.
Aya, Chris, sikia kuna Boscan kuna swali utamsikia?
So namsikiza.
Okay, kutokana kwamba tulimchangia last, ilikuwa 2 months ago tulimchangia pesa, hakutupia accountability na baadaye alifungua live na kututusi. Hamuoni kwamba ni muda muafaka kama tunahitaji kumsaidia Peter Kioi kweli, tumpeleke rehab?
Na hivyo ndivyo nasema nani Boscan, kama kuna wakati inafaa saa hizi Peter asichukue pesa yoyote ni saa hii. Saa hizi Peter hastahili kuchukua pesa yoyote. Peter anastahili akaunti kama yako ya Boscan. Watu wakuja kwa Boscan waseme tuko na 300,000. Peter anahitaji nini? Counseling.
Counseling kutoka kwa marafiki na watu ambao wako na huo shujaa wamuongeleshe. Kitu ya pili, Peter anastahili matunda, anunuliwe matunda. Peter astahili pombe, afukuzwe kwa pombe, awekwe mahali ambapo panafaa. That is what Peter needs right now.
The solution ni rehab basi.
Kolo.
Eh, Chris.
Sawa, thank you man bro.
Wow.
Aya, thank you bro. Love you.
Thank you so much.
Haya, ndio unanipenda kama nani bro? Kwani wewe ni gay?
Mimi nakupenda kama brother yangu mazee. Au kani nini na niko host kwanza.
Ah, nilisimama na wewe kama kesho. Kwa pamoja bro.
Thank you so much. Nakupenda sana mazee.
Thank you.
Asante.
Asante MC.
Wah.
Tuko
Sasa au kasi ngoja au ama tumsikie kwanza. Haya, Boscan endelea. Sasa hey.
No. Kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa, habari yako Auka?
Wewe please, mbona umeniblock kwanza tuanzie hapo na mimi sijai hata kukuaddress. Hebu niambie.
Nilikukuta sehemu moja na kanyago unarukaruka. Nina evidence.
Boscan kurukaruka aje?
Yaani nilikuwa napepetwa. Sasa kama mtu ambaye najua ni rafiki nikaona unarukaruka.
Wapi? Boscan nitumie ni ulikanyagwa wapi nikarukaruka. Leo
Nitakupa evidence.
Wewe uko na namba yangu niambie ndio.
Yeah, ndo nikaona he, huu unajua ni rafiki kumbe ni adui amejificha.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.